Jina naitwa Felista Steven. Mimi nilikuwa mgonjwa au nimepata tatizo la fistula, lakini nilifika Kivulini nikapatiwa huduma na sasa hivi ni mzima, nimepona kabisa kabisa. Nimerudi katika hali yangu ya kawaida kama ambavyo mtu mwingine anaweza kuwa. Nilipotibiwa nilipewa masharti na niliyazingatia na nimepona moja kwa moja, niko vizuri, nafanya shughuli zangu kabisa bila tatizo, naenda kwenye makusanyiko kwa uhuru kabisa bila kujishtukia, lakini pia katika familia yangu amani imerejea. Kwa hiyo nipende tu kutoa wito kwa wanawake wote na mabinti ambao wako huko wana tatizo la fistula kwamba fistula inatibika kabisa na unarudi katika hali yako ya kawaida. Wakati nikiwa na tatizo la fistula, kitu cha kwanza ambacho nilikuwa siwezi au ni kukosa amani yani. Sikuwa na amani hasa kwenda kwenye mikusanyiko. Kwa hiyo nilipokuwa na fistula sikuwa naenda kwenye mikusanyiko, labda iwe ni ya lazima sana, kwa sababu ile hali haikuruhusu kukaa kwa ujasiri. Lakini hata kwenye familia yangu mimi ni mama, lakini kwenye familia yangu mimi ni mke. Kwa hiyo pia jambo hilo lilikuwa linanikosesha furaha, linanikosesha amani, linanifanya nijione kwamba basi tena. Wito wangu kwa jamii, kwa mtu yoyote ambaye anasikia, unaweza ukawa wewe huna tatizo la fistula, lakini ukawa mjumbe mzuri wa kutoa elimu mahali popote ambapo tatizo hilo, ajitokeze, afike Kivulini, atapata huduma, ni bure kabisa kila kitu, mpaka unapona na kurudishiwa furaha yako tena.
Kwa jina naitwa Esther Steven, naishi Unga Limited. Nilikuwa na ugonjwa wa fistula, nimetibiwa kwa muda mrefu, lakini hatimaye sasa hivi nimetibiwa, nimepona. Ugonjwa wa fistula ni ugonjwa ambao unasumbua na unapokuwa nao unakuwa huwezi kufanya kitu chochote, kujichanganya na jamii, iwe ni kwenye misiba wala sherehe. Na unapokuwa na huo ugonjwa huwezi kufanya shughuli zozote za kukuingizia kipato. Unakuwa tu uko nyumbani, maana inahitaji kuwa msafi. Kwa hiyo unakuwa mara nyingi uko nyumbani kwa ajili ya kujifanyia usafi. Lakini kwa sasa hivi baada ya kutibiwa nimepona. Nilikuwa natokwa na haja kubwa na mkojo.
Napenda kuzungumza kidogo juu ya vitu vinavyosababisha au vinavyochangia mama kupata fistula ya uzazi. Kama tunavyoelewa kwamba fistula maana yake nini? Maana yake ni kuwa na tundu kati ya kibofu cha mkojo au uke ambalo linasababisha mama kushindwa kuzuia mkojo. Kwa hiyo mkojo unatoka wakati wote, na hii inatokana wakati wa kujifungua. Mama anakaa na uchungu kwa muda mrefu bila kujifungua. Sasa vitu ambavyo vinaweza kusababisha mama akawa amepata uchungu kwa muda mrefu, hivyo ndio vitu ambavyo vinaweza vikasababisha au vikahatarisha wanawake. Mojawapo ni maamuzi katika level ya mtu binafsi, kwa maana maamuzi ya kwake mama na familia yake, kwa maana yeye na mume wake, kufanya maamuzi ya kujifungulia hospitali au kujifungulia nyumbani. Wamama wengi ambao wanapata tatizo hili wanajifungulia majumbani, lakini pia sababu mbalimbali zinasababisha wao kujifungulia nyumbani. Mojawapo ikiwa ni kukosa fedha au hela kwa ajili ya kulipa bills za hospitali, lakini pia umbali wa kutoka nyumbani hadi katika kituo cha afya, lakini pia uwepo wa vituo vya afya ambavyo vina uwezo wa kumzalisha yule mama sana sana kwa njia ya upasuaji pale ambapo inalazimika. Lakini pia tumekuwa na baadhi ya wagonjwa ambao wanapata fistula ambayo sio ya uzazi, ambayo inatokana na saratani ya shingo ya kizazi. Na wagonjwa kama hawa wanasababishwa na kutokufanya uchunguzi wa mara kwa mara juu ya saratani ya mlango wa kizazi. Sasa hivi vyote vinaweza kumhatarisha mama kupata fistula ya uzazi. Tunachoomba na tunachosisitiza katika jamii ni kwamba katika kila ujauzito mama anatakiwa aanze kuhudhuria kliniki mapema na kujiandaa juu ya kujifungua.
Na hapo ndipo tunaweza kutokomeza fistula. Lakini pia lazima kuwepo na vituo vya afya karibu na wananchi, na hii tunaona jitihada za Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla katika kuhamasisha uwepo wa vituo hivi na kuwezesha uwepo wa vituo hivi vikiwa pamoja na vifaa tiba. Na kwa pamoja hivi vinaweza vikasaidia sana katika kutokomeza fistula. Lakini pia elimu kwa ujumla katika jamii juu ya ugonjwa wa fistula, jinsi ya kujizuia, lakini pia na matibabu yake. Kuna sehemu kidogo ya fistula ambayo inasababishwa na operation, na tunaweza kuona kwamba operation za uzazi sasa zinaongezeka. Na mimi kama daktari bingwa wanawake najua kwamba baadhi ya wagonjwa wajawazito wanaomba wenyewe kufanyiwa upasuaji kwa ajili ya kujifungua. Sasa ongezeko la kujifungua kwa njia ya upasuaji litasababisha ongezeko la fistula pia, kwa sababu wamama wengi wanatamani kujifungua kwa upasuaji kuliko zamani ambapo tulizoea wengi wakiwa wanatamani kujifungua kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo tukielimisha jamii juu ya madhara ya kufanyiwa upasuaji na madhara ambayo yanaweza katokea baadaye baada ya kufanyiwa upasuaji wa kwanza au wa pili katika hali halisi ya kuhatarisha kuumia kwa kibofu au njia ya mkojo, naamini kwamba pia itaweza kusaidia katika swala zima la kutokomeza fistula. Matibabu ya fistula inategemea na ukubwa wa fistula na eneo la fistula ilipo, lakini matibabu yake ni kwa njia ya upasuaji, na tunafanya matibabu hayo hapa mkoani Arusha, Ngaramtoni ya chini, katika kituo cha Kivulini, na matibabu hayo ni bure. Kwa hiyo sisi tuna wagonjwa wanaweza wakatupigia, tukawatumishia nauli, wakafika kituoni na tukawafanyia matibabu bure na kuwapa nauli ya kurudi nyumbani. Lakini vituo vingine kama CCBRT au Bugando pia wanafanya matibabu hayo ya fistula. Na wagonjwa wa fistula zaidi wako katika mikoa, kama nilivyosema, inategemea na uwepo wa miundombinu mizuri ya afya. Na ukiangalia kauli mbiu ya mwaka huu inazungumza swala zima la kutokomeza fistula, lakini kuwekeza katika afya na kuiwezesha jamii. Sasa katika hiyo kauli mbiu unaona kwamba kuna maeneo ambayo yanaweza yakawa na upungufu wa huduma bora ya uzazi. Na mikoa hiyo ni kama mikoa ya kati, Dodoma, Shinyanga, Singida, Kigoma, Geita, Mwanza, pamoja na tunapata wagonjwa pia kutoka Kigoma. Kuna wagonjwa wanaotoka hapa Arusha na Manyara pia. Lakini wagonjwa wengi zaidi wanatoka katika hospitali katika mkoa wa Dodoma. Kwa sababu hiyo, kutokana na wagonjwa wengi kutoka katika mkoa wa Dodoma, tuko katika mchakato au harakati za kuanzisha kituo kingine cha afya wilayani Chamwino mkoani Dodoma kwa ajili ya kusaidia katika mapambano dhidi ya fistula ya uzazi.